Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, mbunge wa Misungwi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Misasi ina vijiji vinne vya Inonelwa, Misasi, Mwasagela na Manawa na vinapata huduma ya maji kupitia visima virefu viwili pamoja na skimu za maji za mtandao wa bomba. Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika kata hiyo ni 40%. Katika kuboresha huduma ya maji katika kata ya Misasi, serikali inaendelea na ujenzi wa mradi unaotoa maji kutoka kwenye bomba kuu la Mabale Mbarika kwenda kwenye vijiji vya kata hiyo, ambapo utekelezaji wake umefikia 90%, unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukamilika kwa mradi huo kutaboresha hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika kata ya Misasi kufikia 80%. Katika mwaka wa fedha 2022/23, serikali itaendelea na upanuzi wa mradi huo ili kuhakikisha wananchi wote wa kata hiyo watapata huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti.
Asante mwenyekiti. Lengo langu sio kubishana na Mheshimiwa Waziri kuhusu asilimia zinazopatikana pale Misasi. Kwa mtizamo wangu mimi, kwa sababu naishi huko, kutoka 40% nataka nimhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba upatikanaji wa maji Misasi ni 4%, chini ya 4%. Hakuna maji, watu wanatafuta maji, hakuna maji. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkandarasi anayetekeleza mradi huu mimi naweza nikasema ni kandarasi ya kitapeli, na wizara imerithi miradi mingi ya kitapeli ya sampuli hii kwenye taifa letu. Wakandarasi wanachukua fedha lakini hawatekelezi miradi iliyokusudiwa kulingana na mkataba. Mradi huu tangu mwaka 2013, leo ni miaka 9, kupeleka maji kilomita 15 kutoka chanzo cha maji imekuwa ni stori za hapa, stori za pale, stori za kule. Mheshimiwa Waziri, ni lini uko tayari twende Misasi ukawaeleze hizi stori wananchi wa Misasi wewe mwenyewe? Kwa sababu sisi wabunge tumeshachoka, tumeshaeleza mambo haya kila siku. Mradi huu umesimama, mkandarasi haeleweki, fedha ameshachukua, hakuna kinachoendelea site.
Haya, asante.
B, Mheshimiwa Waziri, ni lini mtaanza kuyafuta makandarasi ya namna hii kwenye taifa letu? Kwa sababu tumejaribu kufuatilia mkandarasi huyu kote alikotekeleza miradi hii yote ni feki, hakuna anachokifanya, anachukua fedha. Mbaya zaidi mikataba.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Alexander Mnyeti kama ifuatavyo. Lini kufuatana na mimi mara baada ya bunge hili tutakwenda kufanya kazi. Na kuhusiana na wakandarasi feki, tayari wizara imeshughulika nao ipasavyo. Huyo unayemwongelea tutaendelea kumfuatilia pia, tufanye kama tulivyofanya kwa wengine.
Swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Nataka nifahamu mradi wa maji wa kutoka mto Mavuji kuelekea katika miji ya Kilwa Kivinje na Kilwa Masoko lini utaanza kutekelezwa?
Majibu. Rejea swali lako Mheshimiwa Ali Kasinge, mbunge wa Kilwa.
Mradi wa maji kutoka mto Mavuji kuelekea katika miji ya Kilwa Masoko na Kilwa Kivinje lini utaanza kutekelezwa?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali, mbunge wa jimbo la Kilwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ni mradi muhimu sana kwa jimbo la Kilwa na tunafahamu namna ambavyo Mheshimiwa mbunge amekuwa akifuatilia kwa karibu sana. Mheshimiwa mbunge, mradi huu tunakwenda kutekeleza mwaka ujao wa fedha.
Asante. Mheshimiwa Shani Raymond, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama hapa kwa ajili ya mradi mmoja tu, mradi wa Mwanga Same Korogwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaja Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro, mji mkubwa unaofuata ni Same, lakini takriban ni miaka kadhaa toka tumepata uhuru Same haijawahi kupata maji safi na salama na wanaogea maji ya kununua mpaka leo. Ni lini sasa ule mradi ambao tuliambiwa ungekamilika mwaka jana Septemba utakamilika?
Majibu kwa ufupi sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shari, mbunge viti maalum kutoka Kilimanjaro kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu wa Same Mwanga ni mradi ambao ni mkubwa na umetumia fedha nyingi, na sisi kama wizara tumefuatilia kwa karibu na tayari kazi zinaendelea. Hivyo nipende kusema mradi huu utakamilika ndani ya wakati namna ambavyo usanifu unaonyesha.
Profesa Muhongo, swali la nyongeza. Dr. Msukuma.
Umenipandisha cheo, nataka kuwa profesa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mradi wa miji 28 ni mradi ambao ulikuwa unaifaidisha sana Geita mjini na Geita vijijini, lakini kila tukiuliza hapa tunaambiwa tunakamilisha makaratasi. Je, Mheshimiwa Waziri, ni lini mradi wa miji 28 ambao unalifaidisha jimbo la Geita kwa kata 5 utaanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Daktari Msukuma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya miji 28 tayari tumeshafikia hatua nzuri sasa ya manunuzi na mradi huu unaelekea kwenye utekelezaji kabla ya mwezi Juni 2022.
Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikitoa takwimu za upatikanaji wa maji kwenye maeneo yote takriban nchini ambazo hazina uhalisia. Sasa ni lini serikali itafanya rejea ili iweze kuja na uhalisia wa upatikanaji wa maji kwenye maeneo yetu nchini kuliko ilivyo sasa hivi?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia MaryPrisca Mahundi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Mheshimiwa, swala la takwimu ni swala pana. Pale tunaposoma takwimu 40%, maana yake kuna calculation zinazofanyika zinazojumuisha mtandao wa mabomba pamoja na namna ambavyo ukubwa wake umefikia katika eneo la usambazaji. Hivyo masuala ya takwimu katika mifumo ya usambazaji wa maji yana hesabu zake, lakini kikubwa ninachoweza kusema, tusiangalie tu hii takwimu, angalieni kazi inayofanywa na Wizara ya Maji. Mabadiliko ni makubwa, mageuzi ni makubwa, na tutaendelea kuwafikia wananchi wote kutoa huduma safi ya maji safi na salama.
Maswali mawili ya mwisho ya nyongeza yataulizwa na Mheshimiwa Zainabu Katimba na Mheshimiwa Mulugo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nataka kufahamu, je, serikali ni kwa kiwango gani inatekeleza mkakati wa hifadhi na matumizi endelevu ya maji kama vile kujenga au kutengeneza miradi ya uvunaji maji ya mvua kama vile ilivyoainishwa kwenye ukurasa 36 kifungu 37 kifungu A kifungu kidogo cha 3
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji.
cha ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zainab Katimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miundombinu ya mabwawa ndani ya Wizara ya Maji, kwa sasa tuna mabwawa 6 ambayo yapo kwenye utekelezaji, lakini tuna sanifu mbalimbali ambazo zinaendelea na nyingine zimekamilika, na katika utekelezaji huo tayari tunatarajia kuwa na bwawa kubwa la Kidunda ambalo wenzetu wa DAWASA chini ya uongozi wa Cyprian tayari wamepata kibali cha kuweza kwenda kumpa kazi mkandarasi pamoja na mhandisi mshauri, na hawa wote wameshaenda kuonyeshwa site, na tunatarajia lile bwawa la Kidunda liweze kuwa ukombozi mkubwa sana. Lakini vile vile kwa hapa Dodoma bwawa la Farkwa na lenyewe pia tunaendelea kulifanyia kazi kuona kwamba lije liwe ni jibu sahihi la miradi kuwa endelevu. Lakini na mabwawa katika maeneo yote ya nchi Tunatarajia kuchimba mabwawa mengi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ameweza kuruhusu zaidi ya bilioni 34 tunazitumia kwa ajili ya kuleta mitambo seti 4 kwa ajili ya kuchimba mabwawa, lakini vile vile seti 25 za kuchimba visima na seti za kufanya utafiti wa maji chini ya ardhi ziko 4. Baada ya mitambo hii yote kuwasili nchini, waheshimiwa wabunge, tutafikia majimbo yote kwa urahisi na swala la kuvuna maji ya mvua litapewa kipaumbele na kuona kwamba linaenda kuleta uendelevu wa miradi.
Mheshimiwa Philip Mulugo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na mimi niweze kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Maji imekuwa ikijipambanua vizuri sana kwamba inafanya vizuri na sisi tunaona, lakini wana mapungufu mengine ni makubwa sana. Hivi ninavyosema, mikoa ya Rukwa, mikoa ya Mbeya, mikoa ya Songwe, miradi mingi inachelewa kwa sababu RUWASA hawana tender board. Bodi ya manunuzi haipo kabisa katika mikoa hiyo, na hii inachelewesha miradi mingi inachelewa. Hivi ninavyosema, jimboni Songwe miradi mingi toka mwaka jana imesuasua kwa sababu tender board ya pale mkoani haipo na wanatumia tender board ya Kwarasi pale. Ni lini serikali sasa itawezesha mikoani kuwa na bodi ya manunuzi ili miradi iweze kuharakishwa?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Philip Mulugo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, inapendeza wote tukiwa na ufahamu wa pamoja kwamba hizi board huwa zina ukomo wa muda wake. Kwa hiyo bodi nyingi zime expire muda wake. Tayari Mheshimiwa Waziri ameanza kufanyia kazi na maeneo yote yatapata boards ambazo zitaharakisha utendaji wa kazi zetu.